Siku ya pili amekutana na viongozi kutoka Mlima Kenya, mara hii akiweka bayana kuwa hana deni lolote la kisiasa kwa naibu wake William Ruto. Rais pia amewataka wanamlima Kenya kuunga mkono ripoti ya BBI kwa manufaa yao wenyewe, akipuuzilia mbali siasa za hasla. Elizabeth Mutuku na kina cha taarifa hiyo.
Mkutano wa siku ya pili katika ziara ya Rais Uhuru Kenyatta eneo la Mlima Kenya umejaa cheche za siasa, Rais Uhuru Kenyatta akiweka bayana kuwa hana deni la kisiasa kwa naibu wake. Mara hii bila kusaza maneno, kwa lugha ya mama akipuuzilia mbali siasa za hasla ambazo zinaongozwa na naibu wa Rais William Ruto, akisema kamwe hakuchagua kuzaliwa katika familia ya Kenyatta.
If you want to discuss the region, every region has a regional leader, and our regional leader is still our president as we speak. The third resolution is that we are supporting BBI because BBI is about taking this country forward. It's not about 2022 politics, it's not about individuals.
Whoever was saying that the mountain is not speaking in one voice, you can clearly see that the mountain has spoken and unequivocally said that we are supporting BBI and we are supporting His Excellency the President, being the President of the Republic of Kenya, but also our leader in the region. And there is no question about it.
We've gotten direction. We have and the president take a strong position. First, he has told us to keep off the liar. The lies being led by a chief liar, whom he has taken almost exactly 33 minutes talking about. Second, we need to have the leadership that he is going to provide between now as we go towards 2022.
Rais Kenyatta bila kusahau kuwakumbusha wapinzani wake kufahamu kuwa ndiye alisemi katika kura za Mlima Kenya, akiwataka wana Mlima Kenya kujifanyia maamuzi kulingana na idadi ya kura walizonazo.
Nundu wake kana nundu wetu.
Rais akiwaomba wana Mlima Kenya kuunga mkono kikamilifu ripoti ya BBI kwa manufaa yao wenyewe.
We have categorically said that we are supporting BBI because it is good for our country. So moving forward, it is now for us, and we ask the county assemblies to expedite, do the public participation, and make sure that we are able to have the document in the shortest time possible.
We are going to get about 30 seats. So that means this is money that is coming down again to the grassroots.
Rais kesho anatarajiwa kuendelea na ziara yake katika eneo hili la Mlima Kenya, akitarajiwa kukutana na makundi ya wanawake miongoni mwa wengine.
Nzuri kwa Madam Purity Ngunjiri.
Rais Uhuru Kenyatta akiwa ameweka bayana kuwa ndiye simba katika eneo la Mlima Kenya. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo siasa za eneo hili zitabadilika au la. Elizabeth Mutuku, TV47, eneo la Sagana, kaunti ya Nyeri.